Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, leo kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi hiki cha aqida tukiwa na mfululizo wa vipindi Al-Iman huwa an-nuru alladhi yudhi'u al-hayat. Iman ndio nuru ambayo inayoangaza maisha. Katika kipindi chetu cha leo itakuwa ni mwendelezo wa kipindi chetu kilichotangulia. Katika kipindi ambacho kimetangulia tuliona nini tafsiri ya iman, nini maana ya iman. Tukaona tafsiri ya iman ni kwamba ni inakusanya mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza ni matamshi ambayo mtu anayatamka. Jambo la pili ni itikadi, kitu ambacho kinakuwa katika moyo. Jambo la tatu ni vitendo ambavyo vinatendwa na mwanadamu kupitia viungo vyake mbalimbali. Leo biidhnillahi taala nataka tufafanue neno al-iman qaulun wa amalun wa i'tiqad. Iman ni kaule na matendo na itikadi mbalimbali. Wenyewe wanasema kwamba misingi mitatu ambayo inayokusanya kitu iman katika Uislamu. Msingi wa kwanza, jambo wa kwanza ambalo tunalizungumza hapa, na hii ndiyo hasa itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Waislamu wale ambao ni Ahli Sunna wal Jamaa, watu wanaofuata mafundisho sahihi ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, watu ambao wamekusanyika katika haki. Hawa wanaamini kwamba iman ni mpandano wa vitu vitatu vya msingi kabisa. Cha kwanza kabisa, al-i'tiqadu bilqalb, kuitakidi na kukiri ndani ya moyo wake mtu. Hapa tutakuja kuona biidhnillahi taala tutapotaja misingi hii mitatu, tofauti kati ya mtu ambaye ni mu'min na mtu ambaye sio mu'min, tofauti ya mtu ambaye mwenye imani iliyokuwa ya kweli iliyokusanya haya mambo matatu. Kwa hiyo nukta ya kwanza ni kwamba moyo wake unaamini, moyo wake unakiri, ni kitu ambacho kipo moyoni mwake, hiyo imani. Na hii inampelekea awe ni mtu mukhlis na ni mtu mwenye kutii, yani awe anatakasa matendo yake katika moyo wake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, awe ana hofu kweli ya Allah subhanahu wa ta'ala, awe ana matarajio na mapenzi ya kweli kumpenda Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Haya mambo yanaitwa amalul qulub, matendo ambayo yanapatikana katika moyo. Moyo ndio huanza mapenzi, moyo ndio huanza hofu, moyo ndio huanza matarajio na kutii katika moyo. Kama moyo ukiwa hauna mapenzi, hauna hofu, hauna kufuata, basi kule kufuata kwa mtu au hofu yake atakayokuwa nayo, basi itakuwa ni hofu, lakini ni hofu ya kutengeneza. Kila kitu huanza katika moyo wa mtu. Kwa hiyo nukta ya kwanza ni i'tiqadu fil qalb, kuamini katika moyo, kuitakidi katika moyo, kitu kinachokaa ndani. Na hii wanaita wanazuoni al-imanul batin, imani ya ndani, imani ya ndani. Na haya tunayaona katika mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ndani ya Qur'ani, innamal mu'minun alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hii kwamba hakika waumini wa kweli ni wale ambao anapotajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi nyoyo zao huingia hofu, wajilat qulubuhum, nyoyo zao huingia hofu. Na pale ambapo zitakaposomwa aya, itakaposomwa Qur'an kaingia katika mioyo yao, basi hii Qur'ani husababisha imani zao zizidi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wanamtegemea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja jambo la imani katika moyo, wajilat qulubuhum, kwamba mioyo yao huingia hofu. Ile hofu huingia huwa katika moyo, halafu hudhihiri katika matendo ya nje ya mwanadamu. Na pia maneno ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pale aliposema al-imanu bid'un wa sab'una shu'batan a'laha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariq wal haya'u shu'batun min al-iman. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba iman ina vigawanyo zaidi ya 70, cha juu kabisa ni kusema la ilaha illa Allah, na cha chini ni kuondoa maudhi barabarani, kuondoa maudhi katika jamii. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wal hayau shu'batun min al-iman, na haya ni sehemu katika iman. Haya ndugu zangu katika iman ni kitu ambacho kipo katika moyo, na hapa ndio sehemu ya ushahidi ya kusema kwamba iman inaanzia moyoni, au moja ya anasir, moja ya vipengele vya imani ambavyo vinatakiwa viwepo kwa huyu mu'min ni kwamba anatakiwa moyo wake kwanza uwe na imani. Ndugu zangu katika imani, kipengele cha pili ambacho kinagusa au kinakusanya iman ni qaulu bilisan, kutamka kwa ulimi. Kutamka kwa ulimi nako ni kudhihirisha sasa kile ambacho kipo katika moyo wa mwanadamu. Ile imani ambayo ipo katika moyo wa mwanadamu inatakiwa idhihirishwe na ulimi wake pale anapoyasema yale maneno ya imani. Anaposema nimemwamini Mwenyezi Mungu, basi hicho kitu kiwe kimetoka katika moyo wake na kinatamkwa na ulimi wake. Imani peke yake ya kuwa mtu ametamka bila ya kuwepo katika moyo haikubaliki. Na hapa taban tunasema kwamba kutamka kwa yule ambaye ana uwezo wa kutamka. Inawezekana mtu mwingine hana uwezo wa kutamka, hana uwezo wa kusema, lakini inatosha kule kuwa ameamini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moyo wake. Kama ni bubu hana uwezo wa kusema, atafanya yale ambayo anayaweza, kwa sababu kama angelikuwa anaweza kusema basi angesema na kutamka hilo neno. Ndugu zangu katika iman, katika qaul bil lisan, jambo la pili hili ambalo tunalizungumza katika vipengele vitatu muhimu hivi msingi ambavyo baadhi ya watu wamesema ni nguzo katika hii iman, basi ni mfano wa kusema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Mtu anayesema maneno haya ambayo ni maneno mashuhuri yanaitwa shahadatani, shahada mbili, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah. Haya anayatamka kwa ulimi wake baada ya kuwa yapo katika moyo wake. Kwa hiyo kutamka vitu kama hivyo ni jambo ambalo linatakiwa. Haitoshi kuwa limebaki katika moyo wake tu, lakini halitamki, na kama tutakavyosema kwamba pia anatakiwa atende matendo ambayo yanaonyesha kuyaamini hayo. Katika dalili ambazo zinaonyesha kwamba qaula bilisan min al-iman, kutamka maneno ya iman, kutamka maneno yale ambayo yapo katika moyo wake ambayo ameyaitakidi, ni katika jambo ambalo linatakiwa katika iman, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema qulu amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahim. Qulu, Allah amesema qulu, semeni, amanna, tumeamini. Tumemwamini nani? Allah subhanahu wa ta'ala.
Na tumemwamini na tumeamini kile ambacho kilichoteremshwa kwetu. Haya anawaambia wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wayaseme maneno haya. Semeni kwamba tumemwamini Allah na tumeamini kile kilichoteremshwa kwetu kupitia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Lakini si hivyo tu, tumeamini yaliyoteremshwa kwa Ibrahim wa Ismail wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyun min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Kwa hiyo waumini wanatakiwa wayaamini na wayakubali yote yale ambayo yaliyopewa, yaliyoteremshwa kwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, bila kutenganisha mtume yoyote. Na sisi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala tumejisalimisha. Na tunaposema kwamba hii aya ni dalili ya kwamba imani ni lazima utamke, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, qulu amanna billahi wama unzila ilaina, amesema semeni. Kwa hiyo inatakiwa mtu aseme, azungumze kwamba tumeamini kwa Mwenyezi Mungu na tumeamini kwa vile ambavyo vimeteremshwa kwetu sisi, tumeamini mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni masala ya kuzungumza, masala ya kusema, haishii kuitakidi katika moyo wa mwanadamu peke yake. Na hadithi nyingi za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zinathibitisha jambo hili la kwamba iman inatakiwa iwe bilisani pia, kama vile mtume alivyosema, umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah, nimeamrishwa nipigane vita na watu mpaka waseme kwamba la ilaha illa Allah, waseme kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Biidhnillahi ta'ala, baada ya mapumziko mafupi tutarudi kuendelea na kipindi chetu.
يا ربي يا ربي يا ربي يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي يا الله يا
Tumerudi kwa mara nyingine kuendelea na kipindi chetu, ndugu zangu katika imani, tukiendelea kuzungumzia anasiru al-iman athalatha, vipengele vitatu muhimu vya iman, nayo ni antumina bil, nayo ni qaulun bil lisan, i'tiqadun bil qalb wa qaulun bil lisan wa amalun bil jawarih, kuitakidi moyoni na kutamka kwa ulimi na kufanyia kazi kwa vitendo au kwa viungo vyetu. Tumezungumza mambo mawili, qaulu bil lisan wa i'tiqadu bil qalb. Sasa tunazungumzia pointi muhimu kabisa ya tatu ambayo ni amalu bil jawarih. Nantakil kutoka, tunahama sasa kutoka kwenye moyo kuja kwenye ulimi. Sasa tunaingia katika jambo muhimu sana ambavyo ni viungo vya huyu mwanadamu. Na tunaposema amalu bil jawarih, maana yake sasa ni kufuata na kutii kile ambacho ulichokiamini katika moyo wako na kile ambacho unachokitamka na kukizungumza kwa maneno yako. Unaweza ukaona hapa mfano swala, kuswali. Kuswali vile ambavyo kila Muislamu anatakiwa aswali ni jambo muhimu sana. Huku ni sasa ni kutenda kwa vitendo. Sasa hii ni imani, ni kipengele muhimu sana katika imani. Au mtu kufunga, kutoa zaka, kufanya juhudi mbalimbali katika dini, juhudi mbalimbali, kujitolea, kutoa sadaka, kutoa zaka, kutoa elimu, yote hayo ndugu zangu katika imani inazingatiwa kwamba ni matendo. Mtu sasa anafanyia kazi kwa vitendo vyake ile imani ambayo amempa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ushahidi gani kuonyesha kwamba imani lazima itekelezwe kwa vitendo? Allah anasema wama umiru illa liyabudu Allah mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu ssalah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hawakuamrishwa isipokuwa wameamrishwa wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mukhlisina lahu din, wakitakasa kwake ibada, kwa maana ya kwamba wameamrishwa kumwabudu Allah na kutakasa ibada kwake yeye tu Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo muhimu sana ambalo hili linarejea kwenye kipengele cha kwanza cha kuwa na imani ya moyoni, kuitakidi moyoni kwamba hivi ninavyoswali naswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hivi ninavyotoa sadaka natoa sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hivi ninavyofanya jambo fulani la kheri, kutoa elimu, kujitolea katika kazi mbalimbali za Uislamu, nafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inaitwa ikhlas, kutakasa matendo, kutoingiza kitu kingine, nia nyingine katika moyo wako katika jambo ambalo ni la Allah subhanahu wa ta'ala. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin hunafa. Neno hunafa yani unakuwa mbali na kutia nia nyingine katika jambo lako hilo la ibada. Hunafa. Tayib, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema wayuqimu sala wayutu zaka. Sasa hapa ndio inakuja masala ya al-amal bil jawarih, kwamba sasa anatakiwa huyu Muislamu ambaye ameitakidi haya aliyoyasema katika moyo wake, sasa anatakiwa atende kwa vitendo vyake. Yuqimu sala, simamisha swala. Haitoshi kuwa Muislamu kwamba unasema Muislamu kwa maneno tu, kwa kutamani tu, kama ilivyokuwa watu wengi katika hii dunia hii leo ni muslimun, ni Waislamu, lakini wao hawatekelezi ibada muhimu namba moja ambao ni swala. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wayuqimu sala. Hili ndio alolianza katika aya hii baada ya kuthibitisha imani ya hawa ambao wanaomwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawachanganyi katika ibada yao, katika matendo yao yale ambayo kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mioyo yao. Sasa wanatakiwa wasimamishe swala na watoe zaka. Ibada muhimu kubwa sana hizi mbili, ndugu zangu katika imani. Hizi ni ibada za jawarih, kwamba viungo vyetu vinamnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mali zetu zile ambazo ametupa Allah Subhanahu wa Ta'ala tunatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayuqimu salata wa yu'tu zaka wa dhalika dinul qayyim. Hiyo ndio dini iliyonyoka. Hiyo ndio njia hasa anayoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingine anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innamal mu'minun, hakika waumini wa kweli ni wale ambao, innamal mu'minun, hakika waumini wa kweli ni wale ambao amanu billah, wamemwamini Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu, wa rasulihi, na wamemwamini mtume wake ambaye ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, walam yartabu, kisha hawakuwa na mashaka katika mioyo yao, wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, wakafanya juhudi kujitoa kwa mali zao na kujitoa wao wenyewe kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo amalu bijawarih. Huku ndiko imani kuwa inafanya kazi kwa mtu. Mtu mu'min anafanya juhudi, anajitoa yeye mwenyewe au anatoa mali zake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli hasa katika imani zao. Angalia aliposema Allah subhanahu wa ta'ala hapa, ulaika humus sadiqun, hawa ndio wa kweli hasa katika imani yao. Ni pointi muhimu sana, jambo muhimu sana, ithbatu sidqil iman, kuthibitisha kwamba hawa wenye sifa hii ambao wameamini kwa moyo wao, wakatamka kwa ulimi wao na wakayafanyia kazi yale ambayo wameyaitakidi moyoni na kuyaamini na kuyatamka kwa ulimi wao, wakayafanyia kazi kwa vitendo vyao, hao ndio as-sadiqun, hao ndio wa kweli kabisa katika imani yao. Kinyume na hivyo, ndugu zangu katika imani, sio wa kweli katika imani. Kinyume na hivyo, maana yake sio wa kweli katika imani.
Indama qala Allah subhanahu wa ta'ala ulaika humus sadiqun, Allah aliposema kwamba hao ndio hasa wa kweli, maana yake kinyume chake mtu atakapokuwa ana imani nusu, kwa maana kwamba anaweza akawa na imani ya moyo tu lakini asifanye matendo mema, huyu sio mkweli katika imani yake. Au akiwa na imani ya moyo lakini hakutamka kwa ulimi wake, huyu sio mkweli katika imani yake. Kwa ufupi, ndugu zangu katika imani, hadhihi thalathatu ajza mutalazima, hivi vifungu vitatu inda ahli sunna wal jamaa ni vitu vinavyolazimikana, lazima viwepo ili mtu aitwe kwamba huyu ni muumini. Vifungu hivi vitatu inda ahli sunna ni qaul, ni kutamka, wa amal, na kutenda, wa itiqad, na kuitakidi. Inda ahli sunna wal jamaa, kama tulivyoona, watu wa sunna, watu wanaofuata mwenendo sahihi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanatakiwa imani yao iwe ni ya moyoni kuitakidi, na iwe ni ya matamshi ya ulimi, na iwe pia kwa vitendo ambavyo wanavyotenda. Yazidu bitaa wa yankusu bil maasiya. Sasa hapa kwa kifupi sana tunataka tuone wale ambao wamekwenda kinyume na ufahamu wa imani, wakasema kinyume na vile imani ilivyo, ufahamu wao, uelewa wao wa iman ukawa kinyume na vile uelewa ulivyokuwa kwa ahli sunna wal jamaa. Kuna kundi inaitwa Murji'a. Hawa kundi hili ambao wanaitwa Murji'a wanasema al-imanu huwa tasdiqu al-qalbi faqat wal amal laysa minhu. Wao wanaona kwamba ukishaamini tu katika moyo wako basi wewe ni mu'min, natosha, hata kama ukufanya jambo lolote. Hawa wanaitwa Murji'a, arja'u al-amal anil iman, matendo wameyatoa nje. Na kwa maana hiyo mtu ukishakuwa tu umesema kwamba mimi ni Muislamu, umeitakidi katika moyo wako kwamba wewe Muislamu, basi wewe ni mtu wa peponi, hata kama ukuswali, hata kama ukutoa zaka, haijalishi kwamba wewe ni mtu aina gani. Haya masala sio kweli. Ahlu Sunna wal Jamaa wanasema al-imanu qawlun bil-lisan wa amalun bil-jawarih wa i'tiqadu bil-qalb. Imani inakusanya mambo matatu: kuitakidi moyoni, kutamka kwa ulimi na kufanyia matendo yale ambayo umeyaitakidi na umeyatamka, kama tulivyoona katika nasi mbalimbali za Qur'an na mafundisho ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wako wengine, kundi lingine inaitwa Khawarij. Hii misamiati inshallah tutakuja kuiona vizuri baadaye. Hawa ni watu wanaitwa Khawarij ambao wamepewa sifa hii kwa sababu walitoka kwenye taa ya utawala, waliasi kwenye utawala, kwenye taa ya utawala wakati wa Uislamu. Hawa wanaamini kwamba iman ni i'tiqad wal amal, wa man taraka al-amala kafara. Imani maana yake ni mtu kuitakidi na kuyafanyia kazi yale ambayo ameitakidi, na mtu akiacha kuyafanyia kazi yale ambayo ameitakidi, basi mtu huyo amekufuru. Na hivyo wao yule mtu ambaye amefanya maasi mathalan, amefanya kabair, madhambi makubwa, wanaosema kwamba huyu ni kafir, sio Muislamu. Akifanya hivyo wanasema kwamba huyu ni kafir, si Muislamu. Sasa haya maneno ni yanaitwa ghulu, yamevuka mipaka, yamevuka mipaka, hayapo katika mafundisho sahihi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayapo katika mafundisho sahihi ya wale ambao waliotafsiri Qur'an na maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ni salafuna salih, kwamba mtu akifanya maasi tu basi mtu huyu anakuwa ametoka katika Uislamu. Hapana, huu ni msimamo mkali ambao sio sahihi kuuamini kwamba mtu akifanya maasi, akifanya kabira min alkabairi, basi ametoka katika Uislamu. Lakini pia kwenye kundi lingine ambalo ni Mu'tazila, hawa wanasema al-imanu qawlun wa amalun lakin murtakib al-kabira fi manzila baina manzilatayn. Wao wanasema al-iman ni qaul na amal, na mtu ambaye anayefanya madhambi makubwa anakuwa kati kwa kati, manzila baina manzilatayn.
Anakuwa kati kwa kati. Ahlusunna wal Jamaa wanasema hapana, hii inakwenda kinyume na nasi za Quran na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu'min ambaye amefanya maasi huyu anabaki kuwa mu'min. Mtu akizini anabaki kuwa mu'min, mtu akiiba anabaki kuwa mu'min, kama ilivyokuja katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatoki katika imani mtu kwa kuzini au kufanya maasi mbalimbali. Kwa kuna makundi mbalimbali ambayo yanakwenda kinyume na msimamo huu na muono huu wa Uislamu uliokuwa sahihi wa Ahli Sunna wal Jamaa, kwamba al-imanu qawlun wa amalun wa i'tiqad. Wa billahi tawfiq. Insha Allah tutaendelea katika vipindi vijavyo kufafanua musamma al-iman, hii imani hasa kwa ujumla wake, hasa kuangalia kaifa yazidu al-iman wa kaifa yanqusu al-iman. Walillahi alhamd wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya